Okay, wapenzi watazamaji, leo tuko na mtoa huduma ambaye tutakwenda kusikia mengi zaidi kuhusiana na huduma ambayo anaitoa hasa katika pande hizi za Mtana Halls, maeneo ya makumbusho, na tuko hapa katika Millennium Towers. Huyu ni mmoja ya mtoa huduma ambaye anahusika katika event hii ambayo imeandaliwa na Adorable Wedding Trading Fairs. Habari blaza?
Salama kabisa. Mambo vipi chef?
Mambo safi, za kwako bwana?
Nashukuru Mungu na karibu sana. Naona umefika hapa. Karibu uone vitu vizuri. Yeah, kuna vitu vingi ambavyo tunafanya.
Aisee, hongera kwanza kwa kupata nafasi hii ya kushiriki kutoa huduma katika event hii.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay, na unajisikiaje pia kutembelewa na Pangasherehe?
Ni kitu kizuri, nafikiri tunafurahi watu kama nyie mnakuja, mnatuhoji, mjue ni vitu gani tunafanya, watu waelewe. Nafikiri nyie ndio mnaotoa mnaosambaza huduma yetu kwa namna nyingi. Watu wanaona nini tunachofanya kupitia nyie. Kwa hiyo tunashukuru sana kuwepo kwenu hapa.
Okay, wapenzi watazamaji wetu wa Pangasherehe wangependa kufahamu wewe ni nani na unatoa huduma gani katika event hii?
Mimi kwa jina naitwa John Ntuli. Nafanya kazi kwanza kwenye kampuni inaitwa Bevco. Sisi tuna deal na kuingiza vinywaji na kusambaza nchi nzima. Vinywaji tunasema ni imported international drinks kama Jack Daniels, Hennessy, Bacardi na nyingine wines tofauti nyingi. Lakini leo vile vile tuko hapa na sisi tuko hapa tunatoa huduma ya bar. Ni inaitwa ni The Wedding Bar, vile vile ni kupitia Ladha Shop. So wedding bar ni nini? Wedding bar basically ni bar ambayo tunakuja, ni mobile bar ambayo tunakuja kwenye sherehe yako yoyote. Leo unaona ni wedding, ndio maana inaitwa wedding bar, lakini inaweza kuwa sherehe yoyote ile tunakuja, iwe ni birthday, iwe ni event totote, jina linabadilika kutokana na sherehe yako wewe. Kwa yes, ni bar inatoa huduma ya cocktail, mocktails maana yake ambazo zina kilevi, kuna smoothies watu wanaopenda vile vitu vina ice cream, lakini vivyo kuna kahawa aina tofauti, sijui cappuccino, sijui cafe latte nini, yeah, na vinginevyo vingi tu. Kikubwa ni kwamba tunasema tunapenda kutoa ni ile extra value. Yeah, kwamba sherehe yako umeiandaa iko tayari fresh, sisi tunakuja tunaongeza value ya ile sherehe yako kutokana na experience tunayotoa hapa kwenye bar.
Okay. Na pia nimeona hapa mpo pia katika maandalizi ya kuweza kuweka mambo sawa kwa ajili ya kuanza kutoa huduma ya kile ambacho mnachokifanya. Katika maandalizi ya kuweka hichi sawa kinaweza kachukua muda gani kukawa kimekamilika na watu wakaanza kupata huduma?
So sisi huwa tunapenda kuanza setup yote unakuta ni siku moja kabla, kwa sababu unapoona tuna vitu vingi, kwa sababu tunataka watu wapate ile experience yenyewe. Kwa hiyo kuna setup ya kuset bar yote inajengwa inakaa vizuri, and then kuna setup ya kuja vinywaji, kuna training yenyewe tunafanya hapa at least kuhakikisha kwamba nini, kuhakikisha kwamba watu siku hiyo wanapata huduma nzuri. Yeah, kwa hiyo inachukua muda gani? Tutasema labda ni siku moja kabla ya sherehe yenyewe tutaset kila kitu, lakini siku hiyo ya sherehe tunahakikisha kwamba kila kitu kiko kutokana na muda unaotakiwa, kiko tayari kutokana na muda unaotakiwa.
Okay, vizuri sana kama unavyosikia mpenzi mtazamaji, hii ni moja ya events au ni moja ya watu wa huduma ambao wanaandaa ili wewe uweze kupata huduma bora kabisa. Na mpenzi mtazamaji angependa kujua labda akitaka kuwapata nyinyi anawapataje?
Yes, sisi ukiingia tuna page yetu ya Instagram, inaitwa Ladha Shop. Actually hata leo kuna draws tunafanya hapa ambao wata like hiyo page moja kwa moja wana stand chance ya kushinda bidhaa tofauti. Tunasema ni Ladha Experience. Utapata chupa yako, utapata na package yako ambayo utaenda nayo nyumbani, utafanya mwenyewe mixing, sisi tutakufundisha. Kwa hiyo ukilike tu page yetu ya Ladha Shop kwa siku ya leo saa 4 usiku ndani ya hii sherehe tunayofanya leo hapa, jina lako litapatikana na unashinda zawadi yoyote. Kwa hiyo yes, jinsi ya kutupata, ingia tu kwenye page zetu. Kuna hiyo Ladha Shop, kuna contact zote ziko pale.
Okay, asante. Tumekwenda kumsikia mmoja mtoa huduma ambaye atakuwepo kwenye event hii, naye ni machache tu ambayo tumependa kukuletea wewe mtazamaji wetu, lakini mengi zaidi utasikia baadaye ambapo atakuwa tayari ameshaandaa na kuweka setup yake vizuri kwa ajili ya watoa huduma mbalimbali kuweza kushiriki katika event. Blaza, asante sana, nafikiri nikutakie kazi njema, baadaye tutaonana sana.
Nashukuru sana na karibu baadaye.
Okay, asante sana bwana.
Asante sana.
Okay, usiache pia kulike na kufollow page zetu za Pangasherehe, ukiingia Instagram, ukiingia YouTube, ukiingia Facebook na Twitter. Usiache pia kucomment, usiache kulike, na kama una jambo lolote ambalo unahitaji kuhusiana na event ambayo utakwenda kuifanya, basi usiache pia kupitia Pangasherehe. Asante, siku njema.